Ikiwa ni miaka 6 imepita tangu alipouawa mwanaharakati wa kupinga ujangili wa tembo Wayne Lotter ambaye ni raia wa Afrika Kusini, hatimaye Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam imewahukumu kunyongwa hadi kufa washtakiwa 11 baada ya kutiwa hatiani katika mauaji hayo. Hukumu hiyo imetolewa na Jaji Leila Mgonya baada ya upande wa jamhuri kuthibitisha pasina kuacha shaka ya kwamba washtakiwa hao wamemuua Wayne kwa kukusudia na kwa maslahi yao. Katika nukuu ya hukumu yake amesema kwamba kutokana na kosa walilotenda washtakiwa hao kumuua mtu asiyekuwa na hatia, mahakama inawatia hatiani pamoja na kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa na rufaa ipo wazi endapo kama hawajaridhika na hukumu hiyo. Amesema hayo Jaji Mgonya, ambapo katika kesi hiyo kulikuwa na mashahidi 32 na vielelezo 43. Waliohukumiwa ni Rahma Mwinyi, Nduwimana Auguste ambaye ni raia wa Burundi, Godfrey Salamba, Chambie Ali, Alan Mafue, Ismail Muhammad, Leonard Makoi, Ayubu Kiholi, Habonimana Nyandwi ambaye ni raia wa Burundi na Michael Kwavava. Inadaiwa ya kwamba washtakiwa wote 11 walifanya kikao na kukubaliana kununua silaha kutoka nje ya Tanzania, Burundi kwa ajili ya kumuua Lotter, ambapo ilisafirishwa isivyo halali na kuingia nchini. Inadaiwa kwamba kati ya Julai mosi 2017 na Agasti 16 mwaka 2017, washtakiwa wakiwa maeneo ya Dar es Salaam na Arusha walikula njama ya kutenda kosa la mauaji ya Lotter. Ili kutekeleza huo mpango, walifanya kikao na kukubaliana kununua silaha kutoka nje ya Tanzania. Fahame Karama ambaye hadi leo hajapatikana alichukua shilingi milioni 3 na kumpatia Makoi, ambapo alimtumia Nduwimana kwa njia ya Western Union kwa ajili ya kununua silaha nchini Burundi. Nduwimana alinunua silaha hiyo aina ya Uzi na risasi 200 kisha alisafirisha isivyo halali kuingia nchini Tanzania, ambapo akamkabidhi Karama na Mwinyi. Lotter ni mkurugenzi na mwanzilishi mwenza wa shirika lisilo la kiserikali la Palms Foundation. Awali kesi hiyo ilikuwa na washtakiwa 22 hadi kumalizika kwake washtakiwa waliobaki na kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa ni 11, ambapo 4 waliondolewa na jamhuri na 7 walitoka kwa sababu hawana kesi ya kujibu. Kesi hiyo ilianza kusikilizwa saa 4 na dakika 54 asubuhi na kumalizika saa 7 na dakika 48 mchana, ambapo baada ya hukumu hiyo mshtakiwa Rahma ambaye ni mwanamke peke yake kwenye kesi hiyo alikuwa akilia na kububujikwa na machozi kwa uchungu, huku baadhi ya ndugu zake na jamaa waliofika mahakamani hapo na wao walikuwa wakilia kwa kutokuamini kilichotokea. Katika kesi ya msingi washtakiwa kwa pamoja wanadaiwa kati ya Julai mosi na Agasti 16, 2017 walikula njama kufanya mauaji dhidi ya Wayne Lotter, ambapo kwa kipindi hicho alikuwa na miaka 52. Hata hivyo, kabla ya jaji kutoa hukumu hiyo, wakili wa serikali mkuu Yamiko Mlekano aliiomba mahakama hiyo ya kwamba itaifishe baadhi ya vielelezo ambavyo vimetumika katika ushahidi. Amedai ya kwamba vielelezo hivyo ni bomu la kurushwa kwa mkono, bunduki mbili, maganda ya risasi, risasi ambavyo vinahitaji kuteketezwa, huku magari mawili aina ya IST na Sienta moja ambavyo vinatakiwa kutaifishwa kuwa mali ya serikali. Hata hivyo, wakili wa utetezi Mluge Kaloli amedai kwamba hana kipingamizi juu ya uteketezwaji wa silaha hizo, lakini anaomba gari aina ya IST pamoja na kadi yake irudishwe kwa mwenyewe kwa sababu waliachiwa huru na mahakama ya kuwa hana kesi ya kujibu. Baada ya Kaloli kudai hayo, Mlekano alipinga hoja hiyo kuwa hakuna shaka mshtakiwa aliachiwa, lakini gari yake ilitumika kwenye kutenda uhalifu. Hivyo jaji akakubaliana na hoja hiyo na kutoa amri kuwa magari hayo yataifishwe pamoja na vielelezo hivyo kuteketezwa. Mimi naitwa Mika Naba na hii ni taarifa kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam.